Nyinyi wanawake wa Chadema, kupitia baraza lenu la wanawake Bawacha, mna nafasi ya pekee sana ya kuandika historia ambayo mnaihitaji kama wazazi wa demokrasia, kama mama wa mabadiliko, kama walezi wa haki. Sasa kazi ya kuiandika historia hiyo inaanza leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021, katikati ya usaliti, uasi na ubinafsi, waibuke wakina mama wengine wasonge mbele mpaka tufikie safari ya Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo mna wajibu wa kihistoria leo, na wajibu huu wa kihistoria lazima muufanye mkiwa mmeweka pembeni ubinafsi wenu, mweke pembeni makundi, hisia, mchague kwa haki, muhakikishe mnapata viongozi wanaofaa kuliongoza baraza. Kwa hiyo tunayo vita muhimu sana kama nchi ya kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na tume huru ya uchaguzi, na kazi ya kulisimamia jambo hilo leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021, pamoja na kuwa ni jukumu la nchi na ni jukumu la chama, wanawake wa Chadema, chukueni wajibu huu, muwe mstari wa mbele, kwa sababu mnaweza, mmeshaonyesha. Lipo jukumu lingine la pili ambalo ni vyema mkalichukua, na jukumu hili linatokana na sera yenu wanawake wa Chadema, sera ambayo inaeleza wanawake wa Chadema mna vipaumbele gani vya kusimamia kwa ajili ya mustakabali wa wanawake kabla tujaingia madarakani na Chadema ikiwa madarakani, kwenye uchumi, kwenye huduma za kijamii na kwenye mambo yote ya msingi. Nyenzo ya kutengeneza haki, nyenzo ya kutengeneza fursa kwa wote ni katiba mpya, uhuru na haki ya kupata elimu, uhuru na haki ya kuchagua fani na eneo la ubobezi, uhuru wa kupata huduma bora za afya, hususan huduma maalumu za wanawake wakiwemo walemavu, wajawazito na watoto wadogo, ili kuhakikisha kwamba swala la haki za binadamu linakuwa kikatiba na kulifanya kuwa sehemu ya uendeshaji wa nchi. Tanzania inahitaji katiba mpya.